Ndiyo, namuona. Huyu ni pepo mkubwa na muda wake unaisha, muda wake unaisha.
Ndiyo,
Maana mahali hapa ndiyo pale ambapo tutaweza kumwangamiza na kumsambaratisha yeye na mitume wake wanaokuja wa uongo.
ndiyo, Ndiyo. Mtume Salim,
Ndiyo,
mapepo tushawatuma mahali ambapo wanafaa.
ni kweli, Ni kweli,
Muda ambao umebaki
ndiyo,
ni kunena na kuzungumza na waamini,
kweli, ni kweli,
na hii maji
ndiyo,
lazima kila mmoja aipate. Hii ni maji takatifu, hii ni maji ya uponyaji.
Ndiyo,
Wale ambao wamekuwa wakipitia magumu,
ndiyo, kama jinsi inavyosemekana,
ndiyo,
mzazi hawezi mpa mtoto wake siri zote.
Ndiyo,
Mzazi hawezi mwonyesha mtoto mahali anapoweka pesa, maana akimwonyesha, siku ambayo huyo mtoto atakuwa na njaa atayachukua pesa hayo yote, na ndiposa mitume wengine huwa hawajui siri ya Mwenyezi Mungu, watumishi wengine hawajui siri ya Mwenyezi Mungu.
ndiyo, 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 Ndiyo,
Na wakati ambapo Mwenyezi Mungu anafanya jambo kizuri, wanajiuliza yamefanyika vipi?
ndiyo.
Maana hatukuweza kuelezwa.
Wale ambao wanapitia changamoto kwa biashara, magonjwa, hii ndiyo njia,
Ndiyo, ndiyo, na njia ya uzima ni Yesu Kristo na maji ya uzima.
ndiyo. Wale ambao wanashangaa wanajiuliza mahali hapa ni wapi? Hapa ni mahali Musa aliamrishwa ili aguze lile jiwe ili litoe maji, na ndio hii mnavyotazama, jiwe linatoa maji ya uhai.
Ndiyo, ndio hii, ndiyo,
Haya maji ukiyanywa, magonjwa yanaisha. Haya maji ukiyanywa, njia zako zinafunguka.
ndiyo, ni kweli,
Bado tunataka kuonyesha nguvu ya hii maji.
ni kweli, ndiyo,
Salim, utanyunyiza kwenye huo mti, kisha usonge pembeni.
ndiyo, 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 ndiyo. Yakobo, umefanya jinsi ulivyoniamuru.
Songa pembeni.
Ndiyo,
Yule joka ambaye alikuwa ametokea
ndiyo,
Wakati ulikuwa unapambana na yale mapepo, wakati ambao ulikuwa unaadhibiwa.
Ndiyo, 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 namuona huyu ni pepo mkubwa na muda wake unaisha, muda wake unaisha.
Ndiyo,
Maana mahali hapa ndiyo pale ambapo tutaweza kumwangamiza na kumsambaratisha yeye na mitume wake wanaokuja wa uongo.
ndiyo, ndiyo,
Maana wengi tumewaangamiza na kuzimu ilifunguliwa na tayari wawili wako ndani.
ndiyo, Huyo ashaondoka. Kuja uone samaki
Ndiyo,
huyu hapa. Huyu alikuwa
ndiyo,
ni pepo, na hata unamuona huyu mwingine,
ndiyo,
lakini alikuwa mtume,
ndiyo,
bali kwa njia yake ya maovu tulimfungia hapa ili akuwe na apate adhibiwe, na pia yeye kujua jinsi ya kuishi na wanadamu.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Vile unaona, sio mmoja ama wako wengi tuliwafunga tukawazuia kwa maji huu, hawana nguvu.
ndiyo, ndiyo. Ndio yule mwingine pale, na kuna mwingine mahali pale. Ndiyo Mtume Yakobo.
Ndio,
Kuna swali ningependa kuuliza.
uliza.
Je, mtu atajuaje yuko kwenye madhabahu ya ukweli ama madhabahu yaliyoko na nguvu?
Madhabahu ya ukweli, jawabu huwa ni moja, miujiza.
Ndiyo, kweli. Lakini Mtume Yohana, Mtume Yakobo,
Ndio,
shetani pia yafanya miujiza.
ndio,
Watajuaje kuwa wako kwenye madhabahu ya Mwenyezi Mungu?
shetani hakupi cha bure, atakupa kisha aitishe.
Ndiyo, kweli.
Atakwambia wewe leta kiasi fulani cha hela kisha nikufanyie maombi.
Ndiyo, kweli.
Hiyo ni dhabihu na pia madhabahu ya ukatili.
Ndiyo,
Lakini pale ambapo unaona kuna manufaa, utapigiwa na utafanyiwa ombi, kisha wewe mwenyewe utaguswa kwa hiari yako na utatoa.
ndiyo, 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 kweli.
Kila mtu ana shida na kila mtu aliumbiwa shida, bali ukimwona Mungu, ukijua njia zake na kuelewa, au utateseka kamwe.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Pia kitu kingine, Mtume Yakobo,
Ndio,
mtu anapofanyiwa miujiza na Mwenyezi Mungu kisha baadaye akaweza kusema kuwa yeye hampendi Mwenyezi Mungu, je, ataangamizwa?
ndio, Mungu anasamehe, bali manake ulimdhalilisha Mwenyezi Mungu na kumkana hadharani, yale ambayo yaliponywa yatarudi zaidi ya mara tatu.
Ndiyo, kweli.
Na kitu kingine,
Ndiyo,
kwa mfano Mwenyezi Mungu akwambie kuwa atakupa utajiri, kisha upate umaskini.
ndiyo, ndiyo.
Je, utamwacha Mwenyezi Mungu?
Mungu ana mipango yake, akikuahidi lazima atatenda.
Amina, amina,
Maana Mungu akitaka kukubariki atatumia binadamu, atatumia wale walioteua wewe kufuata hiyo njia yako ya utajiri.
amina. Asante sana kwa majibu hayo, na asante sana kutuelimisha, maana maswali mengi hayakuwa yanaeleweka, lakini sasa hivi nashukuru sana kwa majibu hayo.
Hata katika andiko kwenye Biblia, wale miungu wa Baali walipoambiwa wadhihirishe Mungu wao wa kweli ni nani,
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
pale watu walijionea wakajua Mungu wa kweli ni nani. Maana wale wa Baali baada ya kuambiwa waite Mungu wao ili awashe moto kwa yale kuni ambayo yalimwagiwa maji na yale mawe 12 ambayo yanasimamia matabaka na makabila tofauti tofauti.
ndiyo, ndiyo.
Wale miungu wa Baali walishindwa, bali Mungu aliye juu mbinguni, muumba mbingu na nchi, alidhihirisha kuwa yeye ni Mungu wa kweli. Na pale moto ulikuja na ukawaka na ukayateketeza yale mawe pamoja na kuni, na watu wakasema kweli, Mungu ambaye anaabudiwa ni huu wa upande mwingine wa kweli.
Amina.
Na pale wale ambao wanaweka mambo na wanaeneza uongo, wewe utateketea. Kama uliishi miaka 50, ukifa utakaa motoni zaidi miaka zaidi na zaidi ambayo uliishi ukiwa uhai. Itakuwa ni mateso, kusaga meno, maana
Ndiyo, ndiyo, Mtume Yakobo.
umekuwa.
Kitu kingine, Mtume Yakobo,
Ndiyo,
ningeomba
ndiyo,
uwabariki wale ambao wamesimama na kumsifu Mwenyezi Mungu, ijapokuwa changamoto ni nyingi. Kisha pia kitu kingine,
ndiyo,
watumishi wengine wa Mungu wanawadanganya wafuasi wao, ilhali wanaabudu Mungu wa kweli, lakini kwa wakati huo bado wanawadanganya wafuasi wao kuwa kanisa hii ni ya uongo, kanisa lile ni la uongo, kujeni kwangu.
ndiyo, ndiyo.
Je, kwa nini Mwenyezi Mungu asiwaadhibu hao hao?
Siku yao yaja, watapigana wenyewe kwa wenyewe, na ugomvi utakuwa ni chakula chao cha kila siku.
Amina, amina.
Bali nahisi muda wetu
Ndiyo, ndiyo,
taingia